Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Na kipindi cha Ujenzi leo tupo maeneo ya Kimara Mwisho hapa, na tunaongelea kuhusiana na maendeleo ya majenzi katika eneo hili la Kimara. Tunaangalia miundombinu, nyumba zilizojengwa katika eneo hili, lakini zaidi sana tunaangalia changamoto ambazo zinawakabili wakazi wa eneo hili kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi pamoja na miundombinu. Kwenye fahari ya nyumba leo tuna vitu vizuri sana. Tunaongelea kuhusiana na vitanda, makabati ya nguo pamoja na dressing table. Chumba chako kifanane vipi, uweke vitu gani vikupe muonekano mzuri wa nyumba yako. Kipindi cha leo ni kizuri, niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia unaweza ukaona kipindi hiki tena kwenye YouTube ya East Africa TV. Niandikie maoni yako hapo na mimi nitayasoma katika kipindi hiki cha Ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site. Na leo kipindi cha Ujenzi tumetembea mpaka Kimara. Huku ni Kimara Mwisho, tuko barabara inayoelekea Bonyokwa. Na hapa tunaongea na wakazi wa Kimara Mwisho na tunaongea nao kuhusiana na maendeleo ya ujenzi katika eneo la Kimara. Kimara ni mji wa zamani, umekuwepo miaka mingi. Je, unabadilika? Uchumi unakuwa wa Kimara, makazi yanabadilika, miundombinu ikoje? Tutaweza kujua mambo mengi sana hapa leo. Na wewe kama huko huko unafikiria kuja kuishi Kimara na wewe ulikuwa unafikiria Kimara ikoje, basi wasikilize wakazi wa Kimara siku ya leo uweze kupata mawili matatu, uweze kujua Kimara inaendeleaje, imefikia wapi na wakazi wanasemaje kuhusiana na Kimara ambayo tunakwenda kuiongelea leo. Lakini hii tumeingilia Kimara Mwisho kama unaelekea Bonyokwa. Kwa upande wako wewe, unadhani kwamba uduni wa makazi ya Kimara unatokana na miundombinu?
Ya, ni miundombinu. Miundombinu mibovu. Tuna baadhi ya mito huku mibovu, kuna baadhi ya barabara nyingine mbovu za mtaani huku, biashara, wafanyabiashara wengi, magari mengi ya kibiashara yafike mitaa yetu ya kibiashara. Kwa tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie kwa jambo hilo sana. Ndio.
Kwa mfano, kwa eneo la Kimara lilivyo, hii barabara inaendelea kutoka au ndo imeishia hapa? Huko nitembea kwa miguu?
Kutoka kwa njia kwa miguu kutoka upande wa pili, upande wa kuelekea kwa Mama Stella kule. So kwa kutoka kwa Mama Stella kule, ndio njia inapita kule.
Hapa itoki.
Inatoka kama chochoro, unapitia mtaani mtaani huko.
Uchochoroni.
Choroni huko. Kuna wafanyabiashara wengine wako ndani ndani huko. Hao hata bidhaa hazifiki kule. Sababu Mheshimiwa Rais atusaidie jambo hilo la msingi.
Kimara imepimwa?
Ya, imepimwa. Imepimwa upande wote, umepimwa wote. Kilomita 15 15 kwenda kule.
Yaani makazi ya watu, viwanja vimepimwa au shida ni nini sasa, mbona havifikiki?
Vimepimwa vyote. Nahisi miundombinu tu.
Na kingine ambacho mimi nimekiona maeneo haya, kwa mfano fremu nyingi ambazo ziko barabarani, eneo hili lina vumbi sana. Hii imekuwa ni athari kubwa hata kwenye biashara yako?
Ya, ni athari kubwa sana. Ni athari kubwa. Baadhi ya vyakula vilikuwa wazi vinaingia vumbi. Tunajaribu kuvihifadhi sehemu salama, lakini tunajitahidi kujikinga kiafya.
Kwa upande wa Ubungo unaiambiaje kuiona jicho la Kimara kwa upande mwingine?
Tunaomba kwamba hii miundombinu huku watusaidie ili sisi wafanyabiashara tuweze kulipa kodi vizuri zaidi. Sababu hali imekuwa ni ngumu, tunashindwa biashara zetu, kwa miundombinu sio salama. Cha msingi ndio hicho, ndio kikubwa tu kiafya. Sababu vumbi limekuwa kali sana mtaa huko. Nyumba zimekuwa, makazi yamekuwa machafu, mazingira sio salama. Kuna baadhi ya maeneo kuna madimbwi ya maji machafu kule, watu wanapata matatizo.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hapa ni Kimara V8, ndio eneo hili ambalo tupo, na kuanzia kule juu unaweza ukaona ni jinsi gani miundombinu ya barabara imekuwa ni shida, na wakazi wa eneo hili kila mmoja analilia miundombinu. Anasema hata kununua ardhi eneo hili anayekuja kujenga inakuwa ni shida kwa sababu eneo hili miundombinu mibovu. Kitu gani hasa kinakufurahisha hasa kwenye makazi yenu huko?
Kwa sasa hivi ni maji yamefika, kwa sababu zamani ilikuwa hamna maji na umeme upo vizuri, ya ndio kinachonifurahisha. Na nyumba zimeboreshwa ni nzuri hivyo.
Okay. Kwa upande wako kuhusiana na swala zima la miundombinu, wewe unafika nyumbani kwako kwa gari kabisa?
Ninafika lakini kwa tabu.
Kwa nini unasema kwa tabu?
Barabara mbovu. Kwa sababu ya barabara ni mbovu.
Mashimo mashimo na nini, kwa huwezi kufika kwa wakati.
Na hii imekuwa kwa hali hii kwa muda gani toka umefika huku ndio iko hivyo?
Muda mrefu sana, ni muda mrefu sana tangu nimefika huku ni hivi mpaka sasa hivi.
Kuhusiana na swala zima la nyumba, wewe unafikiri nyumba nzuri inakuwaje?
Nyumba siku zote nyumba ni choo kwanza, hilo la kwanza. Pia nyumba iwe na tiles, sink board iwe nzuri au gypsum iwe nzuri. Hata unapotoa kodi unalizika. So unatoa kodi nyumba bati huko linavuja, mara pale sijui kuna nini, hapo siwezi kutoa kodi yangu. Naumia yani mimi naotoa kodi.
Wewe unafikiri kwamba katika hali ya kawaida mtu anahitaji kuishi kwenye makazi bora?
Tunahitaji kuishi kwenye makazi bora, tusaidiane. Aliojenga tumsaidie na sisi pia wapangaji tusaidiane. Ndio maisha yanakuwa hivi.
Kwa upande wa makazi ambayo yako karibu na barabara, dada, unaongeleaje kuhusiana na swala zima la vumbi? Hata kama umejenga nyumba eneo hili, wewe unachukuliaje?
Mimi naishi karibu na barabara, yani kutoka barabara inayofuata ni nyumba yetu. Kwa hiyo yani kikubwa ni vumbi. Inakuwa hamna ustaarabu, ni mavumbi. Yani hata umefanyaje usafi na nini ni vumbi.
Na ikinyesha mvua barabara inazidi kuwa mbovu zaidi.
Sana, matope tena. Kwa hiyo inakuwa ni yale yale. Kinyesha mvua ni shida, ikiwaka jua ni shida.
Kwa hiyo wito wako kwa serikali ni nini?
Watutengenezee barabara. Hicho tu yani. Yaani watutengenezee barabara. Ukiachana hizi barabara za mtaani, lakini barabara kubwa waiboreshe tu kwa sababu ndo barabara ambayo inapita magari na nini. Kwa yani hata kama unataka kwenda sehemu kwa wakati unashindwa kwenda kwa sababu ya nini? Ya barabara, mashimo na nini, mavumbi kama hivyo. Yaani hata kama umetoka huko smart, lakini ukishafika unakoenda lazima unakuwa umechafuka.
Hapa kuna mrembo mwingine kaja hapa kwenye mazungumzo yetu, na yeye pia anavutiwa na mazungumzo ambayo tunafanya. Mambo vipi dada?
Poa.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Mariam.
Mariam, wewe ni mkazi wa huku Kimara?
Ndio.
Wewe kuhusiana na swala zima la miundombinu, muonekano wa nyumba ambazo zimejengwa Kimara, wewe unazivutiwa na hizi nyumba zilivyo?
Kiasi fulani.
Kiasi fulani, hem tuelezee kwa nini kiasi fulani na kwa nini kiasi fulani sio? Yaani imekaa kama katikati hivi.
Kwa sababu Kimara ni kama mji mpya, japo sio mji mpya sana. Nyumba za huku nyingi ni nyumba ambazo yani zinajengwa katika hali fulani nzuri, tofauti na Uswahilini. Kwa zipo kwenye kiwango fulani kizuri.
Okay. Inaonekana wewe unaishi nyumba nzuri, eh? Unaishi nyumba ya kishuani?
Kawaida. Kawaida.
Nyumba yako unaweza ukasema iko katika viwango gani?
Kiwango cha kati tu, sio nzuri sana, sio mbaya sana.
Okay. Unaweza ukasema kwamba ni nyumba ambayo, kwa sababu kuna mtu amesema hapa wapangaji wengi wenye nyumba huku bwana waboreshi makazi. Nyumba zinakuwa hazina vyoo vizuri, tiles hakuna, gypsum mbovu. Wewe unasemaje nyumba unaokaa wewe?
Mimi nyumba naokaa mimi ina tiles, ina gypsum. Ina maana ni mpangaji tu mwenyewe utakavyo kumcontrol, utakavyomuelewesha jinsi ya nyumba yako kwamba anataka iwe katika usafi gani, mazingira gani na masharti yako katika kumpangisha. Kama umekuta nyumba ambayo iko katika hali ya mazingira ya gypsum, kwamba afanye usafi, adeki vizuri, kama akakuta vyoo ambavyo viko katika hali ya standard, aende navyo hivyo hivyo.
Okay. Kwa hiyo katika kuboresha makazi ya Kimara, wewe ushauri wako ni nini? Sasa kama una nyumba nzuri alafu barabara mbovu, wewe unafikiri inakufurahisha kweli hiyo hali?
Yaani Kimara yetu kama unavyoiona, barabara ni mtihani. Hivi ninavyosema tu jana tu kutokea ajali hapo barabarani. Kutokana na miundombinu yetu ya barabara ni mibovu jamani, tena mno. Tena tukawa tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mama Samia, kama anatuona na kutusikia kwenye kipindi hiki cha ujenzi, atusaidie kutuboreshea barabara yetu ya kwenda Vinani mpaka Bonyokwa. Yaani tumaanisha kwa kichwa. Kwa sababu barabara hii ni barabara kubwa ambayo inaweza kutokea mpaka airport na sehemu nyingi nyingi. Ipo katika hali ambayo yani kama unavyoiona Basilisa. Ipo katika kiwango kibovu kibovu. Ajali hapa yani tunaishi tuna wazee, sisi tuna wazazi wetu ambao wana miaka kadari hapa, wameshakuwa watu wazima. Kana kwamba inafika kipindi unatamani hata mzazi wako umvushe, au watoto wanaenda chuo, madrasa, wanaenda shule. Yani kwa kweli barabara yetu ya Kimara Bonyokwa ni mbovu. Tunaomba serikali yetu itusikie na ione kipindi hichi na itusaidie kwa kweli kutusaidia barabara yetu ipate lami.
Hata kalami nyie.
Tunataka lami kwa kweli, yani lami jamani, tumechoka, ajali nyingi, hamna matuta kama unavyoona.
Shukrani sana. Huyo ni Dada mrembo kabisa umeweza kumsikia hapo, anaelezea namna gani wanakumbana na changamoto katika eneo hili, lakini pia wanatuambia kuna ambao wanakaa nyumba zao ni nzuri, zina mvuto, lakini sasa barabara inafanya nyumba za huku zikose nini? Thamani, kwa sababu wakazi wa huku wengi wanashindwa kufika katika maeneo yao kama inavyotakiwa. Hayo leo tulikuwa maeneo ya Kimara huku Bonyokwa na tumeweza kujifunza mambo mengi sana. Ni wito sasa kwa serikali, halmashauri ya Ubungo na maeneo mengine ambayo yanahusika na hili swala, basi muone wakazi wa Kimara ili nyumba zao ziboreshwe, watengenezeni miundombinu hii. Barabara ni kubwa, inaenda mpaka Kinyerezi, inaenda hadi Segerea, ukitaka kupita kote huko unaweza kafika. Kwa hiyo ni barabara ambayo inahitaji kwa kweli kufanyiwa maboresho ili makazi ya Kimara yaweze kupata thamani, viwanja vikue, wanao mafremu, wanafanya biashara, humweze kupata riziki zao na maisha yaweze kuendelea. Nilikuwa Kimara kwa siku ya leo na tumeweza kuwaona wadau wengi sana, watazamaji wa kipindi cha ujenzi huku, tumefurahi. Naamini kabisa na wewe kesho naweza nikapita mtaani kwako ukaweza ukatoa maoni kuhusiana na eneo lako na masuala mazima ya ujenzi na maboresho ya makazi katika eneo hili la jiji la Dar es Salaam. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi ya EATV.tv. Unaweza ukatembea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Instagram, kwenye mtandao wa X, kote huko toa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo tunaongelea kuhusiana na vitanda pamoja na makabati ya kisasa ya nguo. Na mzalishaji wa vitanda hivi pamoja na makabati haya anaitwa Matanda. Ndio mtaalam leo kwenye kipindi cha ujenzi, atatuambia ni kwa kiwango gani anafanya kazi hii na ubunifu kwa kiwango gani ameuweka kuhakikisha kwamba anatengeneza vitu vizuri kwa kiwango hiki. Matanda, mambo vipi?
Safi dada, hali yako?
Salama, habari ya kazi?
Salama kabisa.
Kwenye kipindi cha ujenzi tunaongelea vitu mbalimbali kuhusiana na masuala ya furniture. Kwa upande wako wewe unazalisha furniture za aina gani?
Mimi kwa upande wangu naweza kusema nazalisha furniture zote za majumbani, maofisini pia. Lakini kwa wingi zaidi nazalisha za majumbani kwa sababu wakazi na wahitaji wengi ni wanahitaji zaidi furniture za majumbani. Ndio maana hata ukiangalia hapa furniture nyingi ni za majumbani. Kuna sofa seti, kuna makabati, kuna vitanda, kuna showcase TV, kuna coffee table, kuna dining table. Hizo zote sisi kwa upande wetu tunazalisha.
Kikubwa kwenye kipindi cha ujenzi bwana, tumevutiwa zaidi na makabati. Haya ni makabati ya nguo.
Yes, haya makabati ni ya nguo. Ingawa vile vile hata ya vyombo tunatengeneza, lakini sasa hivi unajua kidogo hali imebadilika. Imebadilika kwa nini? Kwa sababu kabati ya vyombo sasa hivi watu tunatengeneza sana kitchen ambayo inaunganishwa moja kwa moja ndani. Tofauti na zamani mtu anatengeneza kabati la vyombo la kupanga na kuweka vyombo, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kidogo. Labda ukimkuta mtu katengeneza kabati ya vyombo ni ndogo tu, labda mtu kapanga chumba kimoja ndo anatengeneza kabati ya vyombo, lakini uhitaji mkubwa ni katika upande wa kuhifadhi nguo za watu. Kwa unakuta tumebase sana katika kutengeneza makabati ya nguo kutokana na uhitaji ni mkubwa zaidi kuliko kabati za vyombo.
Na haya makabati ya nguo ambayo mnazalisha yanaendana na vitanda na dressing table au mnatengeneza kabati linajitegemea?
Kuna wateja wa aina tatu. Kuna wateja wa kiwango cha juu, kuna wateja wa kiwango cha kati na kuna wateja wa kiwango cha chini. Mteja wa kiwango cha juu ambaye tunamchukulia sisi akija anataka seti nzima. Tunapozungumzia seti kwa vitu vya ndani vinaunganisha hivi vitu vitatu: kitanda cha kulalia, kabati at least liwe kubwa milango mitatu au minne. Alafu vile vile kunakuwa na dressing table. Kwa hiyo hata ukiangalia nyuma hapo utakuta kuna seti ambayo iko hivyo, unakuta kuna kitanda ambayo inakuwa bed side zake mbili na kuna kabati lake la milango minne na vile vile unakuta kuna dressing table. Kwa hiyo hii inakuwa ni seti ambayo imekamilika ambayo ukiweka ndani Unakuwa umeweka kitu ambacho tayari kimekamilika. Kuna uhitaji wa kulala, kuna uhitaji wa kuweka nguo na kuna uhitaji wa dressing table. Kwa hiyo unakuta mtu kachukua seti kwa kiwango cha juu, lakini kuna mtu wa saizi ya kati, yeye uhitaji wake labda anahitaji tu kwanza kwa kuanzia, anahitaji bwana, mimi nahitaji kitanda na dressing table, labda anataka vitu viwili, au bwana, mimi nataka kitanda na kabati kwanza. Kwa hiyo akipata hivyo vitu viwili kwa uhitaji wake wa mwanzo vinamtosheleza. And then vile vile kuna huyu mhitaji wa chini au wa kawaida, na hawa ndo tunawapa priority ya mwanzo kwa sababu ni wengi zaidi. Mtu kaja huko yeye kapanga chumba na sebule au chumba kimoja, lazima aweke nguo zake vizuri, au ni lazima alale mahala pazuri. Kwa hiyo utajikuta anakuja anahitaji kitanda peke yake. Bana, mimi nahitaji, uhitaji wangu ni kitanda. Ila anataka kitu, kuna kitanda afu kuna kitanda kizuri. Mtu mwingine hivyo labda vitu vyote viwili anavyo, kitanda anacho na kabati ya nguo anayo, yeye kaja kwa uhitaji wa dressing table peke yake. Kwa hiyo naye hatukumwacha nyuma, tutamuuzia hiyo dressing table peke yake.
Nyinyi hasa kwa kiasi kikubwa mnatumia malighafi gani kutengeneza?
Tunaipa thamani sana miti yetu hapa nyumbani ambayo ni mkongo, mninga na miti mingine mingi ambayo tunayo. Ni ya nyumbani, lakini vile vile thamani yake ni kubwa kulingana na kutokana tofauti na hizi softwood ambao sasa hivi pia softwood zinafanya vizuri sana kwenye soko, lakini vile vile softwood ni rahisi kutengeneza, haichukui muda mrefu, na vile vile thamani yake kidogo iko chini tofauti na hardwood ambao mtu wa hali yoyote kwa softwood anaweza kuafford kuweza kutengeneza. Kwa hiyo tukitengeneza softwood, tunachozingatia tu ni kwamba softwood gani unatumia, kwa sababu kuna softwood ambazo zimekuwa zina wateja wengi wakizilalamikia. Softwood hizo zinakuwa zina, ukitengenezea furniture inakuwa labda ikidondokewa na maji mathalani inakuwa kama inavimba. Lakini softwood sio kwamba zipo hizo za kuvimba tu. Softwood zipo ambazo ni ngumu, ambayo hata uichukue uikate uiweke kwenye maji uitoe haivimbi. Na vile vile kuna hiyo hardwood ambayo inajulikana, watu wengi wanapenda bwana tengeneza kitanda cha mninga au cha mkongo. Vile vile zote hizo tunatengeneza, ingawa kidogo bei yake inakuwa iko juu kidogo, lakini vile vile wapo ambao wanaweza kuafford kutengeneza, kwa sababu mtu mwingine anataka kitanda au dining table atengeneze ya mkongo au mninga, anajua kabisa atakaa na kitu miaka 10 kuendelea. Kwa hiyo mwenye focus hiyo anatengeneza hiyo hardwood, lakini hata softwood ina uwezo kukaa muda huo miaka 10 na zaidi. Softwood pia inakuwa na maisha hayo.
Ubunifu wako wa tofauti sana. Tukianza na vitanda, unatengeneza vitanda vya kawaida tu au vina art ndani yake?
Tunachoangalia sasa hivi, kwa sababu tupo katika ushindani wa soko, kwa kila mfanyabiashara au kila fundi anakaa chini kutafakari atengeneze kitanda chenye ubora na design iwe nzuri kiasi gani ambayo itamshawishi mteja avutiwe nayo. Vitanda kama vitanda kweli vipo, na ndio maana unaweza kukuta hata kuna bei zinatofautiana. Ukitafuta kitanda cha kawaida hata 200,000, 300,000 unapata. Lakini kwa nini ukija kwangu nakwambia labda kitanda 2,000,000 au 2,200,000? Wewe mwenyewe ukitajiwa bei na ukiangalia kile kitanda ambacho unaambiwa bei au umeambiwa 1,500,000, unaangalia thamani ya kile kitanda na unaangalia bei unayotajiwa, unaona kwamba kweli kwa ubunifu huu uliotumika na bei niliyoambiwa vinaendana. Ingawa si kana kwamba ukiwa na 200,000 au 300,000 unakosa kitanda, unapata, kwa sababu issue ni kulala. Lakini kuna kulala na kuna kulala sehemu nzuri. Kwa hiyo ukisema unataka kulala sehemu nzuri au kama ni sofa unataka kukaa sehemu nzuri, basi utatakiwa uweke pesa ili upate kitu kizuri, kwa sababu siku zote kitu kizuri inaendana na thamani ya pesa yako.
Oh, okay. Kwa hiyo kwenye upande wa makabati, kwa mfano haya ya softwood ambayo unatengeneza hapa ni ya tofauti kabisa. Hizi ni design, una design kwenye mbao au unafanyaje?
Hizi softwood, kwa sababu unachoangalia tu ni utofauti, kwa sababu unaweza kuwa una kabati labda 3 au 4 au 5. Kwa hiyo huwezi ukazitengeneza kwa design moja zikafanana, kutokana tu labda unahitaji labda zile milango mitatu zote au milango miwili zote, hapana. Ili kuweka vionjo ni lazima utengeneze tofauti. Zinaweza kuwa ni kabati za milango mitatu kweli zote mbili, lakini hii ikawa na muonekano mwingine na hii ikawa na muonekano mwingine. Kwa hiyo mteja anapokuja atavutiwa na ile design ambayo umedesign, ambayo yeye itamshawishi kuipenda. Kwa hiyo kila siku unapotengeneza kitu, kinachozingatiwa sana ni ubunifu wa kudesign design ambayo mteja ataona kwake ni tofauti, au mteja ataona hii sijawahi kuiona sehemu nyingine, nimeiona Hapa. Kwa hiyo atapendana kutokana hajawahi kuona sehemu nyingine, kavutiwa na design yako ulioibuni.
Okay. Lakini katika utengenezaji wa hivi vitanda, makabati, dressing, kunakuwa na vitasa au kunakuwa na hizi accessories mnaweka. Wewe unazingatia nini hasa?
Cha kuzingatia tu ni kuweka kitasa chenye ubora, kigumu. Kwa sababu ukiweka kitasa kibovu ina maana mteja akichukua ndani ya siku miezi miwili mitatu kile kitasa kinakufa. Au hand ukiweka ya bei rahisi ina maana kwa muda mchache ile hand itakatika. Hata droleli ukiweka droleli ya tunarudi pale pale kwamba ukiweka ya bei rahisi sana ina maana haitakuwa na maisha. Kwa hiyo uzingatie ubora wa vitasa vyako ambavyo fundi kama fundi, kwa sababu kitasa unaenda kukinunua hardware. Kwa hiyo wewe kwa sababu unataka kumtakia kitu kizuri mteja wako, ni lazima utafute kile kenye ubora mzuri.
Na kwenye utengenezaji wa hizi dressing table kwa mfano, kunakuwa na manjonjo, kwa sababu naona dressing zako unazo kama 5 hapa dukani na hazifanani.
Dressing table manjonjo ni lazima, kwa sababu wadada wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo mdada anaweza akataka dressing table, lakini mwingine anaweza kukwambia dressing table mimi sitaki ambayo imeungana na kioo moja kwa moja. Nataka dressing table ijitegemee na kile kioo chake kijitegemee. Kwa hiyo kioo unaweza kukitengeneza kwa kidesign kikafungwa ukutani, dressing table ikawa chini. Kwa hiyo ni manjonjo ambayo mteja anafurahia pindi anapokuwa kakaa kwenye dressing table anafanya vitu vyake pale. Nadhani wewe unaelewa dada kwamba dada akikaa kwenye dressing table anaweza kamaliza lisali moja au miwili akifanya vitu vyake pale. Kwa hiyo lazima akikaa kwenye dressing table, dressing table hiyo ya kuvutia na ya kupendeza.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, ni siku nyime uhondo. Pia hapa kwa Matanda kuna samani nyingine, japo tunaongelea vitanda na makabati, lakini hayuko nyuma pia kutengeneza sofa. Matanda, hongera bwana.
Asante sana. Asante.
Una sofa nzuri pia.
Sofa ninazo nzuri, bidhaa zipo nyingi za kutosha kama ambavyo unaona. Design pia sio moja, design ziko tofauti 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 kutokana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo mteja akija hapa sidhani kama atakuja bila kutokupendezewa na design atakayoipenda.
Unapobadilisha muonekano wa chumba chako, basi na kitanda ni muhimu ukabadilisha na kabati la nguo pamoja na dressing, kikafanya muonekano wa chumba chako ukaonekana wa tofauti kabisa, chumba kikapendeza, chumba kikaenda na wakati na ukaonekana na wewe unakwenda na wakati. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Instagram, lakini pia kwenye mtandao wa X na pia kwenye Facebook. Pia kipindi hiki unaweza ukakiona tena kwenye YouTube ya East Africa TV, ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, ni kushukuru sana kwa kutazama kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tulikuwa Kimara mwisho kabisa na tumeweza kuangalia kuhusiana na maendeleo ya makazi katika eneo hilo, changamoto wanazokumbana nazo wakazi wa Kimara. Na kwenye fahari ya nyumba umeweza kuona samani nzuri sana, vitanda, masofa, makabati mazuri. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa.
Na moja kati ya sifa ya dirisha hili ambalo limefungwa hapa, kelele zote ambazo zinafanyika nje, ndani haziwezi kuingia.
Na kwenye fahari ya nyumba utaongelea kuhusiana na ujenzi wa jengo la kisasa. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye Instagram, mtandao wa X pamoja na Facebook. Pia tazama kipindi hiki kwenye YouTube ya East Africa TV. Toa maoni yako pia kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John kwenye Instagram, utoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Nikutakie siku njema.